Ndio.
Haya. Ewe.
Haya. Wamesema tusome kuswali.
Haya. Director vipi bwana? Haya, tupe.
Anaitwa Kevo. Anasema kwamba do you think it was fair for some individuals to buy up large amounts of tickets for the Kenya versus DR match, potentially locking out true loyal supporters? Venye Katela alikuwa anasema tu.
Haya, hali ndio kama hiyo, tunasubiri kujua we utasemaje msikilizaji na mtazamaji. Na sio tu tiketi walinunua, hata jezi za Harambee Stars. Nasikia mnunua zikaisha mpaka nimekosa, ikabidi nivae sasa.
Hatuko tu.
Jezi pia zinauzwa.
Jezi zinauzwa pia.
Biashara hiyo imenoga, inafanya vizuri, sio?
Pale mtaani nimeona watu wameweza kuzinunua pale kwa mtaa hapo hivyo kwenye sehemu za kununua jezi.
Ndio, ndio.
Kwanza after their win against DRC wamenunua sana majazi.
Kabisa. Na tunangoja zile bite za Harambee Stars, kama kuna kocha, kama kuna Austin, kama kuna nani, tupatie tafadhali.
Na wakati huo safi.
Wacha tu.
See, tough game. It was a tough game. We know they seasoned campaigners, they know what it is to win this tournament. So yeah, to match them tactically was tricky, but I can't be more proud of my players. They showed so much bravery. Slightly disappointed that we didn't give them that second or third goal, which we could have done, but we are work in progress. Angola next, and it ain't going to get any easier. But I think the hardest hurdle for us is over, and that is getting over the first game of the tournament.
Haya.
Haya, mambo ndio kama hayo.
Haha, yes.
Mbali na hilo tunajua tulikuwa Arocho nazungumzia milioni
Milioni tayari imeingia.
42.
42 million. Unasema vijana sasa hivi
Rais kitu saa 6:25 mchana wa leo. Mambo ilikaa sawa. Vijana walipewa pesa yao na wanajiandaa kwa hiyo milioni nyingine siku ya Alhamisi.
Ni Alhamisi. Napenda, napenda.
kwa hiyo Alhamisi ni milioni.
Ile ni milioni.
Lakini Jumapili
Yes, another meter.
Jumapili naye mtanisamehe.
Jumapili ni nusu milioni.
Jumapili mtanisamehe.
Jumapili ni nusu milioni.
Unanielewa kweli? Mtanisamehe.
Arocho atakuwa naye hapa Jumatatu.
Na kama wewe ni mwekezaji, nisikize tafadhali.
Mapema. Mapema sana.
Unajua Bajaber
Na kulikuwa na hizo graphics za na mbwembwe hizo za rais na mamilioni. Nilikuwa nafikiri sasa hivi tulikuwa tunaoneshwa, sio?
Ziko pale, najua Stani Nyaringita mzalishaji wetu ataweza
You guys,
Ndio
Hizo.
Basi.
Tunapozungumzia mambo haya unaturushia vitu, au sio?
Tupatie. Nasikia hapa kwamba pia nani Faruk Shikalo aka Kibet
Aliomba
affordable housing bwana. Alisema rais vijana tu ni 52.
Lakini Faruk nakaona kana kierere.
Hapana. Ukipatiwa chance.
That's a golden opportunity.
Yes, ukipatiwa when you get a chance like that anywhere,
That's a golden opportunity. Nayo.
Alafu rais akizungumza nao hapa, Austin alikuwa ameenda washroom Maana alikuja baadaye, rais aliuliza ule mfungaji Austin yuko wapi?
amkia hiyo.
Alimuulizia yule mungwana yuko wapi?
Ndio akaja
Angalia wengine wametoka tu direct.
natoka washroom nini?
Walikuwa wametoka bafuni.
Bafuni direct.
Hawakutarajia president. Vijana
Unajua kitambo huko wamezoea. Kitambo
wamemuona rais mpaka wamezoeana naye, amekuwa
Yeah.
it was kitambo ungeona rais akiingia kwenye changing room kweli.
best wao.
Ni nadra sana.
Hapo anafurahi.
William Samoei Ruto kwa kusema kweli upande huu naye amejaribu.
Amefanya kitu kizuri sana.
Amecheza kaya.
Hapo naye
Amejaribu.
Yes.
Unajua tulikuwa na rais mmoja sitamtaja. Yeye hata sidhani kama alikuwa anajua Kenya wanavaa jezi. Manake alikuwa anaingia uwanjani amechanganyikiwa kweli. Lakini Ruto unaona anachangamka changamka, bao ilipoingia alisherekea. Yule mwingine hata nadhani alisherekea bao ya mpinzani.
Baadaye unajua marais
Shauri ya Subaru ya Mambaru.
Una
tumekuwa nao ni wachache bwana. Unaweza ukapiga 2 plus 2 ukapata 58. Lakini amewamotisha vijana kwa hakika.
lakini uzuri
Sana.
Tulikuwa tunazungumza hapa wiki jana kwamba Mama Samia amewaambia bilioni vijana wake za huko kwao, karibu
Ndio.
Yes.
50 za huko kwetu.
Yeah.
Tukawa tunasema rais zungumza kabla ya mechi, na kweli alizungumza nao kabla ya mechi, unakumbuka?
Yeah.
Na amesema na akatenda.
Lakini sasa unajua furaha yangu ni kwamba sasa bei ya wachezaji hawa, ile exposure ambayo wamepata, yani ile mascouts ama wale watu wanaoangalia wachezaji wetu, nimefurahi sana kwamba sahi wako on the world map.
True.
Sahi watu watakuwa nasema wacha tuangalie timu ya Kenya, wako na wachezaji kabisa.
Ndio uzuri wa mashindano kama haya CHAN.
And the fact that kuna new blood pale kwenye team, kuna hizi new blood imeingia pale, I think more and more exposure itakuwa imekuja kwenye wachezaji. Kila mtu atakuwa anataka kucheza good football aweze kupata call up kwenye national team.
Kweli kabisa.
Na kabla tujampata Lucky Heriano na Heriano Kona, alinipigia simu leo Mnene Nyaga, alikuwa tunazungumza mchana, akaniambia kwenye kipindi tulizungumzia hili kama atakiwa tayari Lucky, sio?
Yes.
Akasema sasa hawa vijana Arocho, sisi na wawekezaji wafanyiwe zile semina za uwekezaji pia hizi senti, maana hukutarajia hii milioni, hawakutarajia kabisa mpaka
Ndio.
Kweli.
rais alipotangaza juzi.
Yes.
Na unajua malipo ya mpira wetu na mambo kama haya ni kama unachukua mkopo na hujui unaenda kufanya nini. Wajua tena zinaweza ishia balaa hizi senti. Unasema milioni, leo 50,000 nikimuita Katela hapa,
Tuingie maeria.
leo nimuita Rocha hapa tule Luombo, leo nimuita unajikuta zimeisha, alafu tena inakuwa ni balaa.
Kweli wajikuna kisogo.
Sio?
Ni kweli. Unajua wachezaji wetu na ni kitu ambacho imekuwa ikikosa katika mpira wetu. Wachezaji wetu wengi wanatengeza senti, lakini baada ya wao kustaafu unapata kwamba wanaishi hali hoi hai kwa sababu hawakuweza kuwekeza.
Naam.
Nadhani pia sasa ni wakati mwafaka serikali kuingilia. Wakati mmepewa senti, pia muje mkapewa training kidogo ya kuweza kuwaeleza namna ya kutumia mihela. Manake pesa ni milioni wakati inapoingia. Unapotoa tu shilingi moja si milioni tena.
Na
Lakini bado wataziokota, tuna matumaini.
chukua. Leo kulikuwa na symposium ama hafla fulani ambayo inaandaliwa na Kenya Academy of Sports.
Of sports, naam.
Ile ambayo itakuwa symposium itakuwa inaleta washikadau kutoka sekta tofauti za michezo, football, wapi, rugby, nini, waketi pamoja waweze kuzungumzia masuala ya kandanda ama masuala yote ya mpira. Na vile mnasikia kwamba Arocho anasema kwamba wanahitaji hawa wachezaji ama wale officials wao ama federation wanahitaji kufunzwa namna ya kuweza kuambia wale wachezaji namna ya kukuza talanta zao both on and off the field.
Ya michezo.
Maanake tusipate hapa milioni 4, alafu kisha baadaye miaka 2 mimi na Arocho hapa tuna host mchezaji akisema oh, tumsaidie senti za kwenda hospitalini, na saa hii anavuna. Wachunge sana wachezaji. Sasa pia sababu kuna pia wadada, kuna pia wanaume, kuna pia marafiki. Sasa wameanza kupigia kina Austin simu, wameanza kupigia kina Sakari simu, wameanza kupigia kina Ogam simu. Ogam, tafadhali msichukue hizo simu saa hii.
Na unaona kweli hali ilivyokuwa kuhusiana na hicho unacho kizungumza na warsha iliyofanyika leo na mambo yalikwenda uzuri tena sana. Naam, sasa hivi naona ni saa 4:30 na ni wakati wa kuwahusisha watazamaji na wasikilizaji wetu